FC, ndugu yangu, kwa utambulisho, mtu mwamba kabisa ambaye hujawahi feli. Awi awi awa awi awa CCM oye! Viva vijana, viva viva chama nini, chama wata mnaita chama vita, viva boda boda oye! Bajaji oye! Singida oye! Asanteni sana ndugu mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Singida. Nitambue uwepo wa viongozi ambao umeambatana nao. Ndugu zangu, kabla sijawatambulisha viongozi wenzangu ambao leo wapo katika mkutano huu, naomba nitambue uongozi wote wa chama vita, chama vita, chama V, chama P. Safi sana, hongereni sana. Natambua uongozi mliopo, nawashukuruni sana kwa kufika, na niwapongeze sana viongozi wenzangu hawa kwa kuweza kuandaa jambo kubwa kama hili. Lakini pia naomba niendelee kuwapongezeni na kuwashukuru nyinyi vijana wenzetu ambao kwa dhati kabisa mmekuja, mmeacha shughuli zenu, na tunajua muda hii ni mida ya kufanya kazi ya kujiingizia kipato cha kwenu, lakini cha wale wenye vifaa. Kwa manufaa yenu mmeamua mje bila kushurutiwa, ili kuweza kupata yale ambayo mnaamini yanakuwa kero kwenu. Kwa hiyo niwapongezeni sana viongozi hawa kwa kuja kwenye ofisi yetu ya Umoja wa Vijana wa CCM kuwakilisha kero ambazo wanaamini nyinyi mnapata nazo tabu na mmewateua au mmewachagua kuwasemea, na hii ndio maana ya kuwasemea halisi. Leo tuko hapa, wapigeni makofi. Viongozi hawa wamejitoa zaidi ya wiki, walikuwa hawafanyi kazi kwenye ofisi yao. Wao muda wote wapo kwenye ofisi zetu za chama wakilia, wakitoa matatizo, wakitoa kilio chenu. Na sisi kama vijana wenzenu, kama chama ambacho kinaongoza serikali hii, ambacho kina uwezo wa kuwaita viongozi wote wakaja wakajibia haya ambayo mnalalamika, lakini pia hata wasipokuwepo kwa dharura moja au nyingine, tunaye mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana ambapo yeye akiyachukua na kwenda kuwasilisha yale mtakayoyataka nyie, ndiyo atakayokuwa na mwenyekiti akiridhia. Kwa hiyo leo mko sehemu salama, hongereni sana. Baada ya utambulisho huo, ndugu zangu, leo tunao mkutano ambao tumeitana na viongozi wenzetu kwa kushirikiana chama chenu, ambapo walikuja kwetu kama nilivyosema, kuja kutoa kero au malalamiko ambayo mnakutana nayo mtaani. Lakini ukiacha wao kuja kutuambia, hata sisi viongozi wa chama na jumuiya tunapanda vyombo hivi, wengi walikuwa wakitupa taarifa hizo wakituambia. Kwa hiyo walipokuja kutuletea wenzetu kama kutuongezea nyama, na sisi tukasema hatuwezi kuwaacha nyinyi, ni viongozi, mmekuja kusema ya wale wenzenu ambayo wamewatuma, lazima muonekane uongozi wenu mnafanya kazi, na ili lazima haya tupate mkutano wa pamoja tuje tuyaseme. Kwa hiyo wanazo kero ambazo walizisema kwa niaba yenu, lakini leo mkitaka kusema mtapata fursa ya kusema pamoja na yale ambayo tayari wametuandikia. Sisi tunahitaji mkutano wetu uwe mdogo, uwe mfupi, kwa sababu tunatambua nyinyi mnazo kazi nyingi za kwenda kuzifanya. Lakini kifupi ni kwamba tumeitana hapa kuja kujibu kero ambazo zinawasumbua, kuja kuulizia kama kuna kero zingine, hasa hizo mnazopigia kero. Tumesikia mkitaja TARURA, TARURA. Tumesema leo hapa lazima tulale nao kona. Yes. Leo lazima tulale nao, hatuwezi kuwaacha nyie mkalalamika. Nyinyi ni watoto wa Mama Samia. Mama Samia amesema kawasikilizeni wale watoto wangu wanalia nini. Yes. Hawezi kutoka kule aliko Dodoma aje hapa, ndio maana ameweka wawakilishi wake kwenye chama ili kusudi sisi tuweze kuwasikiliza, na kama kuna kero leo tutalala nao mbele. CCM oyee. Baada ya hayo,